Hi guys, welcome to the Softy's Family YouTube channel, guys. Karibuni sana. Kuna upepo sana, kuna upepo sana. It has been long and long and long before nikuwe kwa YouTube channel, but I am back. I am back and sina promises zozote, but I'm just back. Karibuni sana, naitwa Bena Softy, the host of this YouTube channel, the Softy's Family. I took an off. I took an off from YouTube, but now I'm back. I can't promise you anything. I can only tell you watch me. Hmm? Munione kwa YouTube. Guys, mtasema eh? Sijui kama ni vile nilikuanga ama nimebadilika, but I think hapa kuna kelele. Wacha nitoke kwa kelele kabisa, nitoke kwa kelele. So guys, karibuni sana kwa my YouTube channel, The Softy's Family. Na also labda nitaposti video pia kwa Bena Softy. And guys, I am back. I am back. Upepo ni mwingi huku, kuna upepo mwingi sana, so lazima niongee na sauti. Ama Kwale County today. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni March, guys. Niko hapa, nimekuja kwa hizi miti and guys, today I want to show you the ushago ya kina Bena Softy, venye huku home kunakaa, venye kuko, what has happened the last like 3 months zenye sijakuwa nikipost videos kwa YouTube. Kuna upepo, mtanisamea, sijui kama mtanisikia, but kuna upepo sana, tena upepo sana. So guys, I want to show you ushago kwetu venye kunakaa. Hapa mahali niko ni kwa babangu. Babangu na mamangu wote walifariki. You know my story, I'm an orphan. Na huku ndio my dad bought the land, na huku ndio tunaishi, huku ndio ushago. And ile wakati nilitoka Nairobi nikakuja ushago, nilikuja kwa hii boma ya babangu, na tuko watatu kwa familia yetu, and myself, tuko wanne actually, tuko wanne, tuko watatu, tuko wanne. I have myself, I have my sister, I have my brother and I have Mwende, my daughter. So kwa hii boma wenye the real people wa hii boma ni wanne, okay? Ndio wenye hii boma. So my brother and my sister, they don't have a kid, but wakipata mtoto ama brother yangu aoe, then they join the family. Mimi nikioa, my wife joins this family. And so today I want to show you the environment, venye kuko hapa tu home. Nitawaonesha preview, overview of our home, and then tutakwanga tunaenda specific specific and what I've been able to do. But let me tell you guys, if you are new here, make sure you subscribe to this YouTube channel, guys. Munisamee, munisamee, nimetoka kukunywa chai, nimetoka kukunywa chai guys. Before I show you the preview of our home, I want to tell you something. Nikikuja kwa hii boma kulikuwa na nyumba moja tu, nyumba moja nitakuwa nawaonyesha. And when I came here hakukuwa na anything kwa hii boma, yaani hata wale walikuwa nakaa hapa walikuwa nakaa chini, hakukuwa na kiti, hakukuwa na, yani there was nothing at this home. Yani ilikuwa tu manyumba wanalala hapo, wako na vyombo tu kidogo wanapika na tu I think kuna mifugo hapa ya cousin yangu. So hii boma mwenye amekuwa akikaa hapa ni my cousin with his family. Sijui kama mnaniona vizuri. Ni amekuwa akikaa hapa with his family, na sasa tulikujanga tukawaambia wakange hapa. But now when I came back here, I came without nothing. I left everything in Nairobi and I said, unajua nini, I'm going back home. It was a long story, nitawaambia what happened. I think hata mnajua, I think iko kwa hii YouTube channel. But let me tell you, I don't regret coming home. I'm a very proud guy. Today, let me say that. Mtu anaweza dhani Bena, oh, sijui alienda ushago, amefail, sijui whatever. But let me tell you, I am proud. If a man who builds his home, no matter how which way, that man should be proud. Kujenga boma si ni ngumu guys. Kujenga boma si kitu rahisi. But I want to show you the preview of our home and this is it. Let's go. Hamtaniona, mtaona tu nyumba. Guys, hii ndio entry ya hapa kwetu. Hii ndio entry. Hii ndio entry ya hapa kwetu ya kuingia kwa boma. Main road iko pale pale, kuna njia.
Ya kwenda mpaka Tanzania. Hapa kuna njia inapita hapo kwa barabara inaenda Tanzania. So this is the main entrance ya kukuja kwetu na kuja hivi, and then the preview of our home is like that. You see, hapa kuna mti, hapa kuko hivyo. So nitaenda kuwaonesha na kuambia specifically about every house that is here. So I will start with this house. Mnaona hii nyumba yenye iko hapa? Hii nyumba ndio nitaanza nayo, niwapatie a brief preview about that house. Hapa kuna nyumba nitakuwa nawapatia, I'm giving you an overview ya ushago ya hapa nyumbani venye kunakaa. Na my dad was called Peter Kitela Mbevi and my mom was Rose Syombua Kitela. So this is the house that they built. When they bought this land, walijenga hii nyumba. Unaona hii nyumba? Walijenga hiyo nyumba. This house was built in 1994. Hii nyumba ikamaliziwa, no, 1995, wakaimaliza 1996. Na hivyo ndivyo tulihamia hapa. Tulikuwa tumetoka kwa babu. Unajua venye kama sasa venye niko hapa. So my dad wakaona huko kuna wako na mabrothers wengi na hakuna space, akaamua anunue shamba, and in 1995 wakajenga hii nyumba. Hii nyumba yenye mnaona hapa. So hii sitawaonyesha ndani, nitakuja tu kuwaonyesha ndani. Mkiangalia hii nyumba ni mzee, hata ukiangalia mabati ni mzee sana. So this was the bedroom of my mom and dad. Hapa ndio walikuwa. Na naona mtu ameandika "Get rich or die trying." Si hao waliandika, ni wenye walikuwa wanakaa kwa hii boma. So hiyo ndio ilikuwa room ya my dad and mom before they passed on, walikuwa wanaishi kwa hiyo room. Then hii room ya katikati hii hapa, hii ndio ilikuwa room ya watoto, yaani sisi sasa, mimi, my brother, my sister, tulikuwa tunaishi hapa kwa hii nyumba. Take care, imeandikwa "Nothing but prayer." Naona hapa imeandikwa "Never hunt what you can't kill." Naona watu wenye walikuwa nakaa hapa, my cousins walijaribu. Sitawaonyesha, but when you look at this house, sitawaonyesha ndani, but when you look at this house, hii nyumba imekuwa ikibomoka. Unaona? Hii nyumba imekuwa ikibomoka day in day out because kitu mimi nimekuja kulearn, boma ni mwenyewe. Then that was a kitchen. Hata sasa inatumika kama jiko, mkiangalia inatumika kama jiko. Hii I think inaweza ingia. Hii inatumika kama jiko. Hata mkiangalia kuna tunapikianga hapa, inatumika kama jiko. Na this house inaanguka. When it rains inaanguka. Ukitaka kuona hii nyumba inaanguka, si unaona venye inabomoka huku? Inabomoka because hii nyumba ni ya kitambo. But what is making this house sink ni maji yenye inatoka kwa ile shamba ya jirani. So na plan kuweka mtaro hapa wa kuzuia maji. Ukiangalia hii nyumba, I hope siongei na haraka. Ukiangalia hii nyumba hapa, kumekuwa kukikuja maji inataka kuingia kwa hii nyumba. So hiyo maji yenye inakuja hapa kukinyesha ndio imefanya hii nyumba ikaenda chini. Ukiangalia hii room ya huku ya kitchen imeenda chini. So what I'm planning to do, I'm planning nibomoe hii room. Nibomoe hii room ya kwanza, hiyo kitchen nibomoe kwa sababu imesha sink, ndio iwache kuvuta hizi zingine. Then hizi zingine tuweke kiuno, alafu tu reconstruct tena. Okay, that is what I'm planning. So that is the house that my dad and mom built. Then this was a tank. Hii hapa kuna tank. Hii tank ni ya kitambo sana. So this tank, my brother, my little brother anaitwa, sitasema jina yake, I think nilisema alipeangwa na venye my parents died. There was an organization called Plan International, ilikuwa huko Kwale. Plan International hata I think iko Nyanza sana. So they are the ones who gifted us this, they gifted my brother, my younger brother, a tank because alikuwa orphan, all that, ndio isaidie familia. So this tank ndio maana iko hapo, ni ya kitambo sana. My brother alikuwa anajaribu kuiwekea nini, nitamalizia hapo because for him he went back to Nairobi. He's in Nairobi right now. So nitaifunika hapo. Tuko na minyaa, sijui zilienda wapi. And then this is a kitchen. Hii jiko ilijengwa na mama yangu in 1997. It is a kitchen, but sasa ndio natumia kulala. I renovated this kitchen. Mama yangu alijenga in 1997 na alitumia pesa ya chama kujenga hii nyumba 1997 na akaandika Rose Syombua Kitela. It was opened on 20th 10 1997. Unajua Mwende alizaliwa 21st 10 1997.
I'm feeling like calling this house ni juu ndani, wacha niwaoneshe tu ndani. Sitaki kuonesha saa hii juu nitakuja kureview ndani ya hizi nyumba. But let me show you. Niliweka ukuta, nikapiga plaster inakaa hivyo na nikaweka floor. So hii ilikuwa kitchen, nitakuja kwa preview ya hii nyumba. Msijali venye mnaona hivyo kuna vumbi, na hiyo vumbi imeletwa kwa sababu kuna upepo mwingi sana huku Kwale. But nimeirenovate, si mnaona? But I will come to give you a preview of it in the next video. So alijenga, so when I came back nilipata pia hii kitchen inaenda chini. So what I decided to do, niliamua nifanye nini? Niweke kiuno. So ukiangalia niliweka kiuno round, nikaiweka kiuno. Hapa niliweka kokoto, simiti na mchanga, na changarawe I mean, nikaweka kiuno round yote hivyo na nikapiga plaster ndani. So nimebakisha kupiga plaster side ya nje. I think this house I'll call it Alina Mwende because unaona ilifunguliwa hii. Mwende alizaliwa 21st 10 1997. So I'm going to call this, I'll write a name here. Niseme Alina Mwende's house. At least my daughter to have a name here because hiyo date ina match na ile siku Mwende alikuwa anaenda kuzaliwa. Okay, hiyo date yenye nimeonyesha. So that is a preview of what I found at home. So when I came home, TikTokers wa Kenya wakaamua kunijengea nyumba and the house is here. So there is this building yenye ndio imekuwa actually ikifanya nisifanye content za YouTube because I've been really focusing on this house. So hii nyumba ni nyumba mpya ambayo inajengwa. My dad wanted to build a house hapo mahali hiyo nyumba iko. So when I came back, wa TikTokers wakaniambia, "Bernard, tunataka tukujengee nyumba," and that's how this house started. So this house is a 4-bedroom house with a kitchen and a bathroom. No, a kitchen and a sitting room. Nitawapatia preview ya hii nyumba, si leo. Nitawapatia preview because sasa tunafanya tu preview ya boma yote. So it's a very big house. It's a big house, just 4 rooms. Kwa guest kuna my sister akikuja ama my brother ama Mwende, mimi pia nikitaka kulala hapo ama tuko na wageni because hii boma inaenda kupata wageni mwingi. So the house tunafaa kuiweka roofing. Leo mafundi hawajakuja. So tuliweka course mbili. Tulikuwa tumefika mahali tukapause kwanza because I wanted to do some other things and then we were lacking some materials, but the house is back. Unaona? So tushafika hapo. Actually hizo line mbili tuliweka jana na juzi, hizo za kuweka ndio tuweke nini inaitwa, tuweke mbao za roofing. Sasa nafaa nilete mbao za roofing kesho kutwa, tuweke juu, tupige mabati and then tukuje to deal na milango. Tunataka kufanya hivyo before mvua inyeshe, tuweke roofing. So nitakuwa nawaonesha process ya kuweka roofing. Nitawaonesha, si kuonesha huku kwengine, but nitawaonesha. So that is the house yenye iko hivyo, haikuwa na design yoyote, we just build it like that. But ukiingia ndani nitakuwa nawaonesha, nitawafanyia video ya ndani venye inakaa, okay? But wacha niwaoneshe kitu tu moja. This is a kitchen. Unaona? Mpaka iko mahali pa kukulia. That is a kitchen. So this house has costed me around 380,000. 380,000 so far nimetumia kwa hiyo nyumba. And thank you so much to Kenyan TikTokers because hii nyumba imejengwa within 4 months. Actually hata inafaa ikuwe imeisha, ni venye kumekuwa tuna challenges na hakuna kitu ikosangi challenges, na kujenga nyumba si kitu rahisi. So nitawaonesha review yake ndani. Then guys, venye nilikuja nikapata huku kuko na jua. So nikaamua hapa hakuna kivuli. Ukiangalia hapa hakuna kivuli. Na msiseme ati huko kumeangi. Nitawaonesha kukinyesha venye kunakaa. So nikaamua kubuild hii gazebo. Hii inaitwa gazebo na hii ni kivuli. Na hii ni kivuli mahali pa kukaa mchana. Nikakuja venye nilikuja huku nikanunua viti, nikanunua like guys, it is just because of the Kenyan TikTokers. They have really helped me organize this home. And I want to thank all Kenyan TikTokers wenye wale followers wangu wa TikTok wenye wamenisupport. So nika build hii gazebo, hii nilibuild mimi mwenyewe, nilikuwa tu naita kijana, nilirun From what the fundis were doing in that big house, nikalearn kujenga, nikaamua kujenga hii gazebo. And I built this, nikaweka viti, nikabuy viti, nikatengeneza actually viti. Everything you see here, hizi ma wheelbarrow, maviti nini, ni kuchafu huku juu. Nimeweka kuku, niko na project hapa ya kuku. Venye January ikienda kuisha, nilianza project ya kuku na ndio hizo zimegrow. Nitakuwa nawaonyesha hizo kuku. I will show you how I give them food, venye ninazilea. Sahii kuna zenye ziko 2 months, kuna zenye ziko na 1.5 months, but niko na chicken hapo karibu 56. Alafu ukiangalia ndani pia niko na kanga, niko na kanga 10. Unaona venye inatoroka? Hizo kanga ni za jirani, lakini najaribu kulearn kuzikua. Kuna kanga 10 hapo na ziko very speedy. So this is where nikaweka table hapa ya hizi ni chakula za kuku. Don't worry. Hapa naishingi na kazi yangu na watoto. Hii ni mashine ya kutengeneza matofali. Mafundi walikuwa hapa saa hii leo asubuhi wakitengeneza, but we will clean here, don't worry. Ni kuku, hizi kuku zinafaa kutolewa hapa ndio zinakunya kunya huku, but tunafaa kuzitoa. So I built this gazebo ni ya kurelax. Ukiangalia sahii hakuna mtu hapa home, niko peke yangu, so I've decided to take that time. So hizo kuku zinafaa kukaa hapa. Unaona hapa ninajenga kitu hapa, najenga kitu ya kuku, but nimeipause mpaka nimalize ile nyumba. Nimepause hii kitu ya kuku. Hii hapa kunafaa kuwa kuku zinakaa hapa. Okay? Okay, kuku ndio zinafaa kuwa zinakaa hapa. So I'm designing it. Nimepata ideas ya how to design this. Hizo kuku nizaleta hapa, alafu ndio pale pakuwe mahali pa kukaa. So that is a gazebo. Hiyo nilitengeneza mwenyewe mpaka nikapaint mwenyewe, nikaipiga plaster mimi mwenyewe. That is what I've been doing. Okay? So sijui kama kuna mahali sijawaonyesha. Alafu kaburi ya babangu na mamangu, mnaweza sema, nasema niko orphan na sijui nini nini nini. So this is the kaburi ya babangu na mama yangu. Hii ndio kaburi yao, okay? This is the kaburi yao, wamezikwa hapa. We want to hold a mass, a Catholic mass ya kubless hizi kaburi na kubless hii boma. So my mom ndio huyo hapa, ndio hiyo kaburi yake. Alizikwa 1990, alikufa 2000 na my dad ndio huyo 1997. Okay, so wamezikwa hapa na tunajengea, mkiona venye tumepatengeneza hivyo, tunataka kujengea hiyo kaburi, and all this is because that is what I came. Venye nikuja home, mtu atasema Bena amekuja kuteseka sijui nini, but let me tell you, Mungu ni wa neema na Mungu ni wa maajabu. Hizi ndio matofali tunatengeneza za kujenga nyumba. This. So guys, hizi zimetengenezwa leo. Hizi ni matofali. Hizi ni around 70. Tulikuwa tunahitaji around 100, but tuko na around 70 na zingine tutatengeneza kesho. Huku kuna upepo sana, tutatengeneza kesho, but hizi ndio wametengeneza leo, ni za kumalizia hiyo nyumba. Hizi matofali nitawaambia venye huwa zinatengenezwa. Nitakuwa nafanya video next tukitengeneza matofali, na nitawaambia hizi unatumia simiti na mchanga na maji. Simiti, changarawe na maji peke yake. Wheelbarrow ine za changarawe, simiti mfuko moja na maji peke yake inakutolea 70, 7, 60 to 70 blocks. Okay? Yes. So that is the preview of our home. So kwa wenye waliuliza Bena Softy alienda wapi, nimewaonyesha, nimeenda haraka haraka, but in my upcoming videos sasa nitakuwa nawaeleza kila kitu into details. I just wanted to show you a preview ya huku kwetu, hapa home venye kuko. Mimi nalalanga hapa kwa hii nyumba. Hii nyumba nitakuwa nawaonyesha how I renovated it. Mnaangalia, mnaona kitanda yangu hapo. Hii ilikuwa kitchen na sikutaka kulala kwa ile nyumba ingine because huko kuna watoto wa kazini yangu. Nitakuwa nawaonyesha preview ya kila kitu. So guys, make sure you subscribe to this YouTube channel. Mungu awabariki sana. Naitwa Bena Softy. See you next time.